Atafuatiwa na Mheshimiwa Ng'wasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mpango wa maendeleo wa miaka mitano, wa mwaka mmoja, sorry. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia kwenye elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekaa kwenye kikao hiki kwa ajili ya kupanga mpango wa maendeleo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo ni elimu. Yaani elimu yetu kama taifa ndio inachora ramani ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunazungumza, tunajadili, lakini kama hatutazungumza elimu, tutakuwa hatujatendea haki taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda sasa tumekuwa tukijadili kuhusiana na kurekebisha sera ya elimu nchini ambayo ni ya mwaka 2014, lakini kurekebisha mtaala wa elimu ambao ni competence based, lakini 2005 mara ya mwisho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ili sisi kama wabunge ambao tunapewa hizi nyaraka na tunasoma tuone kama uhalali wetu wa kujadili haya upo, tunatakiwa tuyaone katika mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, si kwenye bajeti wala si kwenye mpango huu wa mwaka mmoja wizara imetenga hata senti moja kwa ajili ya kufanya mchakato wa mapitio ya sera na mapitio ya elimu, ya mtaala wa elimu. Yaani kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa serikali haijatenga hata shilingi moja kwa ajili ya kufacilitate wanaofanya mchakato wa mapitio ya sera na mapitio ya mtaala. Na ukiangalia ratiba yako Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unafahamu zaidi na namna ambavyo tunapanga mambo yetu, unajua kwamba possibility ya kufanikisha tunachokizungumza kila siku ni either 2023 au 2024, kwa sababu watu hawawezi kwenda kufanya kazi ngumu ya kukusanya maoni na kufanya mapitio, kuita wadau ambao ni professions, ambao ni Watanzania ambao wanatutakia mema nchi hii bila kutumia gharama, haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo nimesema kwa kweli kwa kutoa masikitiko yangu sana, kwa sababu nilitegemea mpango uwepo at least na hata pesa kidogo kwa ajili ya kuanza mchakato wa mapitio ya mtaala. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nitakuwa nimeenda mbali sana, wizara ilishakutana na wabunge, wajumbe wa kamati ya masuala yanayohusiana na masuala ya elimu, kamati ya huduma, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba tarehe 11 Novemba wanakutana na wabunge wote kwa ajili ya kupokea maoni. Lakini naomba niombe sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, badala ya kujadili kuhusiana na mtaala, wajadili kuhusiana na sera, kwa sababu kwa taarifa Mwenyekiti, wizara inajaribu kurekebisha mtaala na sera at the same time, kitu ambacho hakiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaala ni zao la sera. Sera ndo wabunge, yani Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako litusaidie kuwafanya serikali watuletee mjadala wa kujadili sera ya elimu tarehe 11, sio mtaala wa elimu. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kujadili sera hatujapanga tutafanya nini kutoka mwaka 2014 kwenye sera. Na wabunge, sehemu pekee ambayo tunaweza kuchangia sisi ni tunaiona wapi nchi yetu after few years to come. Ndio tutaeleza malengo, tafsiri ya tunakotaka nchi yetu ifike ndio itatuambia tuandike nini kwenye sera, ili sera ikatusaidie watu wanaoandika mtaala wakatoe tafsiri ya tunataka nini kwenye elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanzo nilisema maendeleo ni elimu. Kwa hiyo kama tunapanga mpango wa maendeleo na hatujadili kuhusu nchi yetu tunataka kwenda wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa mfano. Kenya wametoka kwenye competence based CBC, competence based curriculum, na sasa wanajadili talent and professionals, talanta na taaluma. Walishafanikiwa kwenye mtaala, yani walishafanikiwa kwenye competence based. Mwaka 2005 wakati tunafanya mapitio, wamefanya marekebisho ya mtaala, ndio tuliweka competence based curriculum ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Na tukiletea waheshimiwa wabunge mtaona kwamba hatuna shida kwenye documentation kama nchi. Yaani utashangaa kwani tunajadiliaga nini, tunauga tunajadili nini kuhusiana na kurekebisha mtaala. Kwa hiyo kuna shida kutoka kwenye mtaala kwenda kwenye anayepelekewa.
Yaani kuna shida kutoka kwenye kilichoandikwa na kinachomfikia. Katikati hapo ndo kuna shida. Na hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapongeza jitihada ambazo zimefanyika kwa sababu kwenye mpango wametuambia kuhusiana na tunahitaji kwa kweli maeneo ya kujifunzia, tunahitaji madarasa, tunahitaji walimu, tunahitaji vitendea kazi. Kwa tunahitaji, na tumeona kwenye mpango wameweka, na siwezi kuignore kama mdau wa elimu, siwezi kuignore jitihada ambazo zimefanyika. Kwa hiyo tuna encourage sana jitihada, lakini tukumbuke dunia haitusubiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, dunia inazungumza mapinduzi ya nne ya viwanda, fourth industrial revolution, ambayo inazungumza artificial intelligence, inazungumza algorithm, vitu ambavyo vina replace human labor. Sisi tunazungumza competence based education ambayo inafundishwa kwa knowledge based education. Yaani tuna mtaala wa 2005 unatuambia competence based, lakini kinachokuwa delivered darasani ni knowledge based. Knowledge based maana yake mwanafunzi anasoma, anakariri, anakariri, anakariri ili akafanye mtihani. Knowledge based unajaziwa madude kibao. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hatutaenda huko leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana, kwa sababu tunatumia rasilimali zetu vizuri. Dunia inazungumza hivyo. Na kimsingi wakati tunasema dunia inazungumza artificial intelligence, nimpongeze sana Rais Mwinyi. Na kwa sababu kwenye umri wa vijana tunamconsider kama bado kijana mwenzetu. Amejitahidi kwa sababu amezungumza kuhusu digital currency na imechukuliwa. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais pia kwa sababu anajaribu kuona opportunities. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili nitasubiri mjadala ambao tutajadili sera ya elimu ambayo kwa sababu tunasubiri muda mrefu kwa sababu ya resources, twende kwenye sera kwanza, tuone mwelekeo wa nchi kwenye elimu tunataka nini, afu ndio tuje tujadili mtaala, kwa sababu najua pia resources scarcity. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni move kwenye jambo la pili. Jambo la pili ni jambo la jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mbunge kijana. Thinking yetu sisi millennials, na hili nitalisema na watu wanaojua generation differences watakuwa wanaelewa. Asilimia kubwa ya Watanzania na asilimia kubwa ya Waafrika wanaitwa millennials, watu waliozaliwa mwaka 80 mpaka mwaka 96. Thinking, smartness, activeness, watu tunataka matokeo. Tuko wengi. Haiwezekani tukiwa tunaendelea kuendesha nchi kwenye mfumo wa tunapanga, kesho tunapanga tena, kesho tunapanga tena. The same way. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tu move. Tuko wengi, tunaomba tu move. Yaani inawezekana kabisa na inawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wa Tanzania wanataka majibu ya shida zao. Yaani tuwe tuna flagship projects, tuwe tuna watu wanataka pesa mfukoni, watu wanataka bima za afya, watu wanataka fluctuation, price fluctuation, mfumuko wa bei usiwepo. Wanataka kula, wanataka wafanye kazi. Project zote tunazoziweka tunazitambua na ni vitu vizuri, progress, miradi mikubwa, lakini tunakuwa irrelevant kama nchi kwa sababu Watanzania hawaoni kama hayo mambo yanawagusa direct. Kwa hiyo ninachojaribu kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wanataka majibu ya shida zao, na shida zao tunazijua kwa sababu ndio wapiga kura wetu. Kwa hiyo nchi ambayo inashindwa kutoa majibu ya watu wake, definitely at the end of the day inakuwa irrelevant, inakuwa haiishi wanachokitaka wapiga kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutachoka kuongea, hatutachoka kushauri, kwa sababu haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ambayo kila mbunge akiongea anazungumza kilimo, tunapata chakula, inachangia pato la taifa, lakini kila mwaka tunapanga the same. Kwa nini hatuweki pesa kwenye kilimo? Inachosha na inavunja moyo. Mimi niseme naongea kwa sababu nchi sisi, mimi Muislamu, kuna kitu kinaitwa masuhulia. Yaani ukiwepo una nafasi kwenye taifa, unatakiwa ufanye maamuzi. Ukashindwa kufanya maamuzi, kesho Mwenyezi Mungu atakuhoji kwa kushindwa kufanya wajibu wako. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wanataka majibu ya shida zao, naomba tuwasaidie kuwapatia.
Kengele ya pili. Asante sana Mheshimiwa Nusrat Hanje.